2023 kuna zile taxes mpya zilizoletwa mwaka 2023 kwa sababu serikali ilikuwa inanuia kupata hela fulani fulani kuisaidia kuendesha shughuli zake. Ilipofika mwaka jana, serikali kupitia Finance Bill 2024 ilikuwa inanuia kuraise 360 billion new taxes. Hii 360 billion ukiangalia pamoja na jinsi uchumi ilivyokuwa, wananchi wengi hawangeweza kumudu kwa sababu walikuwa wananuia kupata the 360 billion by raising 200 new taxes. Sasa hizi taxes 200 new taxes ambazo serikali ilikuwa inataka kuleta ili kuisaidia kupata hizi hela, ndio wananchi walikataa. Na wananchi wanakataa kwa sababu hii kwamba serikali kila mara imekuwa ikitoza ushuru, lakini there is between little to nothing to show for those taxes. Kwa sababu ya hii hisia ndio inafanya vijana wengi sasa wanaamua kwamba hatutakubali tena kukaa majumbani na wazazi wetu ila hali nchi inazidi kuzorota. Kwa sababu ukiangalia msimu wa serikali iliyopita, kuna hela tulizopata kupitia mchakato wa Eurobond. Hela hizo ukiangalia ripoti ya Auditor General mwaka 2021 inasema kwamba hela hizo ndefu hazikutumika nchini kufanya shughuli zozote za kimaendeleo. Kwa sababu kila mara tunapokopa inafaa tukope ili kuendeleza shughuli za maendeleo, capital expenditure. Auditor General anasema hela hizo hazikutumika katika SGR, hazikutumika kwa expressway na hazikutumika kwa zile barabara nyingi tulisema kwamba tunajenga. Hela hizi za Eurobond sorry, samahani, iliwacha tundu kubwa katika mkoba wetu wa kitaifa. Wakati mkoba huo upo, tundu hilo lipo katika mkoba, linamaanisha kwamba serikali halijaweza kutimiza shughuli zake. Tuangalie jinsi serikali imerespond to social services as anticipated in Article 43 of the Constitution. Tuanze na basic education. Mwaka jana tumemaliza mwaka kibahati nasibu tu, kwa sababu swala la capitation kila mara serikali lilikuwa linachelewa na hela. Ukiangalia swala la afya, mwaka jana tumekuwa na changamoto chungu nzima kwa mchakato wa kutoka kwa NHIF kuja SHA. Wanaumia zaidi wakati serikali inakosa kuweka jitihada ya kufanikisha huduma hizi ni vijana. Ni vijana kwa sababu wengi wa vijana wanajaribu kuanzisha familia. Kwa hivyo wale watoto wanaoteseka shuleni katika CBC ni watoto wa hawa vijana. Wale watoto wengine walio katika shule hizi ni ndugu na dada. Wakati taasisi za kiafya zimeanguka, wanaoteseka pia bado ni vijana, kwa sababu wanao wazazi ambao sasa wana retire. Miaka inapoongezeka, hawa watu wanataka kuangaliwa zaidi kiafya. Kwa hivyo ikiwa hawawezi kuaccess hizi services, wanaobeba majukumu mazito, financial, emotional and psychological burden, wanakuwa ni vijana.
Wanakuwa ni vijana. Haya, komea.
Tulia, mambo haya yote yakiwekwa pamoja, ndio inafanya sasa vijana inawabidi kwamba wameweka serikali katika hali ya kutaka kwamba serikali ikuwe transparent, serikali iweze kutimiza yale ambayo imesema inatimiza. Asante.
Haya, wacha tumsikie msemaji wa serikali alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na uhuru wa kuandamana. Tulipata sauti hiyo. Hebu tazama mtazamaji.
Call for calm, justice and national unity. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itarudi kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. J.